Sana ndugu wanahabari. Leo tarehe 8 mwezi wa 9, kama ratiba yetu inavyoeleza, tuliwafahamisha kwamba tutatoa orodha ya awali ya wale ambao wametia nia na kurejesha fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali kwenye kamati yetu ya Olympic. Kwa hiyo basi niko mbele yenu hapa kuwatajia majina ya watu ambao tayari fomu zao tumezipokea, ambayo mwisho wake ilikuwa ni juzi, ili tuweze kuendelea na mchakato wa pili. Kama tulivyoeleza, kulikuwa kuna nafasi ya urais, alafu nafasi kwa ajili ya wajumbe wa kamati ya utendaji, vile vile kuna nafasi ya makamu wa rais. Kwa hiyo kwa mujibu ya orodha tulionao hadi leo hii, wagombea ni kama ifuatavyo. Nafasi ya urais wamejitokeza wagombea watatu. Wa kwanza ni Bwana Henry Bernard Tandau, wa pili Bwana Leonard Tadeo Katunzi na watatu Bi Nasra Juma Mohamed. Hao ndio wagombea wa nafasi ya urais waliojitokeza. Nafasi ya makamu wa rais amejitokeza mgombea mmoja tu, na yeye si mwingine bali ni Bwana Suleiman Mahmud Jabir. Kwa upande wa nafasi ya wajumbe wamejitokeza wagombea 15. Nao ni kama ifuatavyo. Tunaye Bi Devota John Marwa, tunaye Fatma Saidi ya Soda, tunaye Bwana Muharami Salum Mchume, tunaye Bwana Halid Yahya Rushaka, tunaye Bwana Donald Anton Masawe, tunaye Bwana Eliasa Abdalla Mkongo, tunaye Bwana Nurelain Gulam Hussein Sharif, vile vile tunaye Bi Suma Steven Mwaitenda, mwingine ni Bi Mwatima Bakari Idi, Bwana Suleiman Ame Hamisi, Bwana Faida Bi Faida Salmin Juma, Bwana Makame Ali Machano, Bwana Juma Hamis Zaidi na Bwana Abdul Rahman Said Simai. Jumla ya wagombea nafasi za ujumbe wa kamati ya utendaji ni watu 14. Kwa upande wa bara wamejitokeza watu 8 na kwa upande wa Tanzania Zanzibar wamejitokeza watu 6. Sasa basi, baada ya kupokea majina haya leo tarehe 8 mwezi wa 9, kinachofuata sasa kuanzia kesho mpaka tarehe 10 tutapokea mapingamizi. Kesho tarehe 9 na tarehe 10 milango iko wazi kwa ajili ya watu ambao wana mapingamizi kwa hawa ambao tumewataja. Na tarehe 11 mpaka 14 tutasikiliza mapingamizi kama yapo, na tutatoa maamuzi tarehe 16 mwezi wa 9. Kwa hiyo hiki ndio kinachofuatia baada ya leo.